Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, sisi watoto wako tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya tukio hili kubwa ambalo limegusa familia mbalimbali katika kijiji chetu na sehemu nyingine nyingi. Kwani tumeguswa na msiba huu kama ndugu yetu na mpendwa wetu. Mungu mtakatifu, asante kwa ajili ya kutupa nguvu hii ya kufika mahali hapa na hata kushughulikia mwili huu kwa ajili ya kuchukua kupeleka kule kwa kwa ajili ya maziko. Tunakuomba Mungu mtakatifu, tunapoondoka mahali hapa sasa, utangulie gari hilo mikononi, uweke mikononi mwako, lakini kile kitakachofanyika katika huduma ya siku ya leo kitangulie Mungu mtakatifu. Tunakuomba tupe ujasiri na nguvu tokaye juu katika kupokea jambo hili na kuupeleka mwili katika nyumba yake ya mwisho. Bwana Mungu, tusaidie katika jambo hili. Lakini nikuomba kwa ajili ya watumishi watakaohusika, tuwe kiongozi na watumishi wengine juu ya kulaza mwili huu wa ndugu yetu na mpendwa wetu Ferguson katika nyumba yake ya mwisho. Asante kwamba utaanza pamoja na sisi safari hii nzito na nzuri, na pia utamaliza pamoja na sisi katika jina la mwanao tumeomba na kuamini hivyo. Amen.
Tutaupokea mwili wa mpendwa ndugu yetu.
Wataingia mke wa marehemu pamoja na watoto na wenzi wao. Wengine ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuzio.
Hakika ya kwamba mwenzetu huyu tulikuwa pamoja naye. Kwa hiyo ni kazi yako uliyoifanya, si ya mwanadamu. Tunaomba Roho Mtakatifu akapate kumtawala kila mmoja katika ibada hii ya mazishi, tukimwanzia mama, mke wake, watoto, jamaa, marafiki. Ukasimame kama wewe Mungu, kwa maana tukio kama hili linapofika kwetu kila wakati, Mungu, inakuwa ni gumu, lakini kwako ni sehemu ya kuja kwako Bwana. Tuna hakika hakuna anayeitwa mbinguni kwako kwa bahati mbaya, ila ni utaratibu uliopangwa kwa mwanadamu, kwa maana siku zetu za kuishi sio nyingi. Ni wakati wote utakuja kama mwivi na kutuondoa katika ulimwengu huu. Mungu Baba, ukasimame kama wewe katika ibada hii, tukianza kwa jina lako na kumaliza katika jina lako. Yote yatakayofanyika yafanyike kwa ajili ya utukufu wako.
Then tuelekee nje, turuhusu mke atakuwa mwisho pamoja na watoto, na baadaye basi kwamba vijana wataingia hapa ndani kwa ajili ya kubeba mwili wa mpendwa kuelekea pale kanisani. Kwa kusema hivyo, naomba waliovaa kofia ambazo pia za kiibada, utaratibu wetu wa kanisa la Kilutheri, heshima za mwisho zinatolewa au tunafanya ibada takatifu angali tumevaa, hatujavaa kofia. Niombe tuliosimama wote hapo ndani tutoe heshima za mwisho, tutoke nje, turuhusu mke na mtoto atakuwa na watoto wao watakuwa mwisho, then taruhusu vijana watusaidie kubeba mwili wa mpendwa wetu. Hii ni pamoja na wale ndugu wa kuzaliwa wa kiume na wa kike. Kama kuna kumbukizi ya picha, naomba na wasikae mbali, ndugu zake wa kuzaliwa wa kiume na wa kike pamoja na wenzi wao. Tutapata nafasi nao ya kupata nafasi ya kipekee hapa ndani ya kuagana na mpendwa wao hapa ndani kwake. 430 tumwabudu Mungu wetu. Mpiga picha tuombe hapa ndani, kama uko tayari unipe taarifa. Naomba waanze ndugu wa kuzaliwa. Ndugu wa kuzaliwa tunaye mwinjilisti wetu Kweka na mke wake na wale ndugu wengine wote wa kike na wenzi wao wote kwa pamoja. Asante, twende nje. Atai oni ficha mko kofia noni mwake pengi. Twende nje, wengine twende nje. Nata abu yani sogeza kwake. Mke wa marehemu pamoja na watoto na wenzi wao wale pale kanisani kwa sisi wengine wote, naomba wale waliohusika kustiri mwili na ufunike. Naomba vijana wasogee hapa ndani tuweze kuelekea kanisani. Naomba mwili ufunikwe tuelekee kanisani. Tuingie ndani wote. Njia gani amekwenda nitamwonaje?
Wa shida zangu maharibifu yote ndani mwa.
Bwana Yesu asifiwe. Poleni sana wapendwa. Kuteremua sana ndumi. Basi kwa kuwa imependeza Mungu baba yetu amalize safari yake, tuanze ibada yake ya mwisho hii katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tukae kwa wimbo wa 398. Wimbo wa 398. Kama Yesu yu pekee, yu pekee, hapana mwokozi kama Yesu, yu pekee, yu pekee, Yesu aweza kutuongoza. Yu pekee, yu pekee, yeye anaye sifa ni Yesu, yu pekee, yu pekee. Yu pekee, yu pekee. Yesu yu mwaminifu, yu pekee, yu pekee. Yu pekee, yu pekee. Yesu aweza Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee. Aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu, yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa. Hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na lihimidiwe. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa katika huzuni kwa kuwa huyu ndugu yetu Fredson Fanuel Kweka ametwaliwa kutoka maisha haya. Basi tunyenyekeze mbele ya Mungu Mwenyezi yote, tukitafakari juu ya mauti na asili ya mauti, tukiomba hivi: Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini usemapo, rudini enyi wanadamu.
Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoeshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako.
Tumetoeshwa miaka yetu kama
Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi na kutokomea mara. Ni nani aujuaye uweza wa hasira yako, na ghadhabu yako kama pasa kichwa chako? Basi tujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Bwana uturehemu. Bwana utupe amani. Niombe tukae.
Tusikie neno la faraja ya neno la Mungu kwetu. Na Mtume Paulo anasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala katika mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa, lakini kila mmoja mahali pake. Limbuko ni Kristo. Baadaye walio wake Kristo atakapokuja, hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye, hata aweke maadui wote wake wote chini ya miguu yake. Na adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Na Yesu mshindi wa mauti anasema, amini amini nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini aliyenipeleka yu na uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistajabie maneno hayo, maana msistajabie maneno hayo. Kwa maana saa yaja ambayo wote walio makaburini wataisikia sauti yake, na watatoka, na wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Na tena Kristo katika utukufu wake husema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kumiliki hata kufa kabisa hata milele. Je, mnayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Amen. Tunapojiandaa sasa kusikia historia fupi ya baba yetu Fredson Kweka, tutaimba 152 mafungu matatu. 152 mafungu yote matatu, tunapojiandaa kusikia historia fupi ya mzee wetu na baba yetu Fredson Kweka. Mahali pa raha ya moyo wapi? Akukingiaye mabaya nani? Dunia haina makimbilio. 152 mafungu yote matatu. Mahali pa raha ya moyo wapi? Akukingia mabaya nani? Dunia haina makimbilio.
Fanuel Kweka alizaliwa mnamo tarehe 9 mwezi wa 12 1962 katika kijiji cha Nkwansira, kata ya Masama Magharibi, wilaya Hai, mkoa wa Kilimanjaro. Kubatizwa na kubarikiwa. Ndugu yetu na mpendwa wetu Fredson Fanuel Kweka alibatizwa tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 1979 na kubarikiwa tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 1963. Elimu. Ndugu yetu na mpendwa wetu Fredson Fanuel Kweka alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Nkwansira mnamo mwaka 1972 hadi mwaka 1979. Baada ya kuhitimu elimu ya msingi, alijiunga na chuo cha VETA Moshi ufundi magari pamoja na kapenta. Kazi. Ndugu yetu na mpendwa wetu Fredson Fanuel Kweka alijishughulisha na shughuli za ufundi makenika, ukapenta, pia kilimo na ufugaji. Ndoa. Ndugu yetu na mpendwa wetu Fredson Fanuel Kweka alioa mnamo mwaka 1987 na alijaliwa kupata watoto wanne, wa kiume mmoja na wa kike watatu na wajukuu sita. Ugonjwa na umauti. Ndugu yetu na mpendwa wetu Fredson Fanuel Kweka alikuwa akisumbuliwa na vidonda vya tumbo kwa muda mrefu na alikuwa akipatiwa matibabu katika kituo cha afya Nkwansira. Mnamo tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2024, hali yake ya kiafya ilianza kubadilika na alianza kusumbuliwa na kifua. Hivyo aliweza kufika kituo cha afya Nkwansira kwa matibabu na kuweza kurejea nyumbani. Siku ya tatu baadaye hali yake ya kiafya hakuimarika, ndipo akapelekwa hospitali ya wilaya Hai Bomang'ombe. Alilazwa kwa siku 7, lakini pia afya yake ilizidi kudhoofika na ikalazimu kupelekwa rufaa kwenda hospitali ya kanda KCMC tarehe 15 mwezi wa 6 2024 kwa uchunguzi zaidi na matibabu. Baada ya uchunguzi ilibainika pia kuwa na ugonjwa wa nimonia na kupelekea mapafu yake kushindwa kufanya kazi yake kwa ufanisi. Hata hivyo, madaktari wa hospitali ya kanda ya KCMC walionyesha jitihada kubwa za matibabu kwa wiki moja, lakini bado afya yake ilizidi kudhoofika zaidi. Mnamo majira ya saa 6 usiku tarehe 24 mwezi wa 6 2024 ndipo mauti ulimfika. Wasifu wake. Kwa ujumla katika jamii, marehemu Fredson Fanuel Kweka alikuwa mtu wa kupenda kutoa ushauri kwa mambo ya kijamii, mcheshi na kupenda kushiriki shughuli za kijamii. Shukrani. Familia ya marehemu Fredson Fanuel Kweka inapenda kutoa shukrani kwa dhati kwa A. Madaktari wa kituo cha afya Nkwansira, B. Hospitali ya wilaya Hai Bomang'ombe na KCMC kwa kadri walipopambana kwa hali na mali katika kuokoa maisha ya mpendwa ndugu yetu Fredson Kweka. C. Vile vile familia inapenda kutoa shukrani za dhati kwa uongozi wa kanisa la Nkwansira kwa kumlea ndugu yetu Fredson Kweka kiroho na kujumuika nasi katika kipindi hiki cha majonzi kwa shughuli zote za ibada kuhakikisha mpendwa wao anapumzishwa katika nyumba yake ya milele. D. Pia familia inatoa shukrani zao za dhati kwa ndugu na marafiki wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya afya ya ndugu yetu. Mwisho, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa vijana wote na wale wote waliohusika katika kuandaa nyumba ya milele ya mpendwa wetu Fredson Fanuel Kweka. Mungu awabariki. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Amina.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninaendelea kuwapa tena pole wapendwa kwa kuondokewa na baba yetu Mzee Kweka ambaye muda wake umefika akaondoka. Najua kwa sababu hiyo, na kwa kuwa ni mtu mzima, alikuwa na uhusiano mkubwa na jamii, Kwa sababu hiyo tuna wengi waliokimbilia familia hii ya wakina Kweka kwa ajili ya kulia pamoja na wao, lakini pia wametukimbilia kama ushirika wa Kwasira kwa ajili ya msiba wa mwenzetu huyu. Nitambue uwepo wa hao tuliofika kwa makundi kadhaa. Kundi la kwanza ni wasimamishe viongozi wote wa kanisa.
Tumaini letu, tumaini la baraka, ni kwa waaminifu watakaoshinda dhambi. Bwana akirudi, tutashangilia tukivikwa taji la ushindi. Tumaini letu, tumaini la baraka, ni kwa waaminifu watakaoshinda dhambi. Bwana akirudi, tutashangilia tukivikwa taji la ushindi. Ndugu yangu, uko tayari? Fanya kazi kwa uaminifu, tutashangilia taji la ushindi.
Tunaendelea, tunafahamu kuna kusafiri, tunafahamu kuna kuondoka, lakini bado tumeendelea kuving'ang'ania vile ambavyo vinatusababisha tushindwe kusafiri, tushindwe kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake maisha yetu yawe maisha yaliyojaa maandalizi. Mistari hii niliyoisoma, mkazo mojawapo anasema tena viuno vyenu viwe vimefungwa. Zaidi ya hapo, na taa zenu ziwe zinawaka. Inawezekana huyo aliyesema taa iwe inawaka, inawezekana ana uhusiano na mwenzake yule aliyetupa ule mfano wa wale wanawake, wale wanawali, wale ambao watano walikuwa wapumbavu na wale watano walikuwa na hekima. Anisha ujumbe huo na wale wanawali 10. Tunapohusianisha na wale wanawali 10, wale ambao taa zao zilikuwa hazina mafuta, huaga waliachwa. Hali kadhalika na hapa tunapoambiwa viuno vyenu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, maana yake tukae tukiwa tumejiandaa vya kutosha. Saa tusiyojua, saa tusiyodhani, ndio mwana wa Adamu anakuja katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Labda niwakumbushe neno hili. Yohana amesema vizuri. Yohana amesema baada ya kufa ni hukumu. Yohana amesema hivi, baada ya kufa ni hukumu. Kuna mwingine anateseka, anasema siku ya mwisho sijui na parapanda itakapolia na nini na nini, na mwingine anakuwa na mawazo labda sio marefu sana, labda mafupi, kwamba parapanda ikilia ndio tunakusanya wote kama tulivyokaa hapa tuondoke. No, kila saa unapoondoka ndio saa yako ya mwisho. Tungeweza tukasema kwa Fredison parapanda imelia, kwamba hana muda mwingine. Kama neno hili linavyosema, viuno vyenu viwe vimefungwa, muda huo umeisha. Kama ni taa zenu ziwe zinawaka, alitakiwa taa ziwake akiwa hai. Kwa sasa taa imezima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hana muda mwingine. Ni mwili wa huyu mpendwa wetu Mzee Fredison ndio uko kwenye jeneza. Sio Fredison anasikia mahubiri tena.
Saa yake ya kusikia mahubiri tayari imekwisha kupita. Kwa hiyo ni mimi na wewe tujiandae, ni mimi na wewe tutengeneze maisha yetu. Ni sisi tuangalie vile vinavyotusumbua, vile vinavyotusonga, vile vinavyotusababisha tushindwe kukaa katika hali ya utayari, vile ambavyo vinatusababisha tushindwe kukaa katika hali ya kujiandaa. Hauhitaji muda huu wa Mzee Fredson napohubiri ndo nikaanza kukufundisha kwamba mtu anayemngoja Bwana ni mtu wa namna gani. Sote tunafahamu kwamba anayemngoja Bwana ni yule ambaye mambo haya yote ambayo hayana ushuhuda anayeweka mbali naye. Ushirikina anaweka mbali naye. Kama ni kutokuwa mwaminifu na mke wako au mume wako, anaweka mbali naye.
Ee Mungu Mwenyezi, umemfufua Kristo aliyekufa, awe limbuko la wote waliolala na kumiliki waliokufa na walio hai. Tunakushukuru kwa ajili ya ahadi ya uzima wa milele katika neno lako na matendo makuu ya kutuokoa. Uhimidiwe kwa kumkubali na huyu ndugu yetu Fredson Kweka katika ubatizo mtakatifu kuwa mtu wako na mrithi wa uzima wa milele. Uhimidiwe pia kwa ajili ya msamaha wa dhambi ambao tujalia sisi sote tunapokujia kwa unyenyekevu. Hata na huyu ndugu yetu tunamweka katika mikono yako yenye huruma na kukushukuru kwa ajili ya yote mema tuliyoyapokea kutoka kwake. Tunawaombea wote waliohuzunishwa na kifo chake, hasa tunamwombea mke wake, watoto, wajukuu, ndugu zake pamoja na ukoo mzima wa kina Kweka. Uwatulize kwa neno lako takatifu, wasaidie ili waweke tumaini lao kwako na kuzitegemea ahadi zako. Twakusihi hata kwa ajili ya sisi sote uvute mioyo yetu kufikiri yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi hii ambayo hatuna mji udumuo. Utusaidie kuvumilia dhiki, taabu na huzuni maishani mwetu. Tutulizwe na neno lako ili tukae katika amani ndani yako na kushinda majaribu ya kila aina. Tujalie imani iliyo imara na kufahamu ya kwamba mateso ya wakati huu kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Tunakuomba hata kwa ajili ya yule wa kwanza miongoni mwetu atakayefuata kuitwa na wewe kusimama mbele ya uso wako. Umwandalie pamoja na sisi sote kufika mwisho mwema. Tujalie kuvipiga vita vizuri na kumaliza mwendo wetu tukilinda imani. Hivyo tuwe tayari kwa saa yetu ya mwisho katika tumaini lililo hai na kuingizwa na wewe katika maisha ya milele kwa ajili ya kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Niombe tukae. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Nilipokuwa hapa madhabahuni nimepokea ujumbe mdogo, lakini karatasi ndogo, lakini na ujumbe mkubwa. Kwa hiyo sio ujumbe mdogo. Ikanikumbusha mchungaji, kuna ndugu wa marehemu mzee wetu Fredson Kweka ambaye ni mgonjwa sana na anaendelea na matibabu kwa muda mrefu, yuko kule Dar es Salaam. Kwa hiyo na hata hapa hajaweza kufika. Kwa hiyo akaniambia mchungaji, turuhusu tu tuwekee chombo, tuweke alama kidogo, alafu tumtumie kule. Kwa wiki nafikiri ni 300,000, 500,000. Kama 300,000, 500,000 kwa wiki moja tu. Zoloni ni 300,000, 500,000 kwa wiki moja tu kwanza.
Naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, ndugu yetu, kama anavyosema mchungaji, kwa wiki moja anatumia 1,400,000 kwa wiki moja, na tayari pale alipo ameugua tangu mwaka jana mwezi wa 5. Ni wiki ngapi? Na sasa hivi yuko kwenye nafasi ya kuweza kupata mchango wa shilingi milioni kama 50 kwa ajili ya matibabu. Na ni jambo gumu sana ukiona ndugu ameshindwa kuja kumzika ndugu yake. Ni kama wewe hapo ulipo ufiwe, mtoto wako aliyoko mahali azuiliwe kuja kukuzika au kumzika baba yake, inauma sana. Lakini jitihada zilizopo, mchungaji.
Sasa hivi ni pamoja na kwamba anaendelea kila wiki kutumia shilingi 1,400,000 kila inapoitwa wiki moja, na ni tangu mwaka jana, ni mwaka umeisha leo, na mpaka sasa hivi wakati anaendelea kutumia hiyo milioni 1 kila wiki, bado zinahitajika milioni 40 na karibia 50 kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo mimi ni hilo tu, mchungaji.
Asante. Asante sana. Na sikutaka kumsimamisha ndugu Kweka hapa azungumze, lakini nimesimamisha jirani tuone uzito ulioko. Alitamani afike lakini ni mgonjwa. Sasa sijui ni kwa nini mimi na nguvu zangu zote nimeketi hapa kwenye kiti. Hebu gusa pochi yako chochote, ni kwenye mfuko, ni kwenye pochi. Mzee wa usharika anachangamka kutuwekea chombo. Gusa tena, mwambie Mungu linda afya yangu. Kamata hiyo sadaka yako, mwambie Mungu. Mpendwa ndugu yetu Fredson Fanuel Kweka, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Basi wapendwa, twendeni sasa tukamzike kwa amani ya Bwana. Tulie kwa ajili yetu sasa. Fungu lile la pili tunapo wakati huu.
Bwana wetu Yesu Kristo ikae nanyi nyote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Karibishe vijana waweke mwili, wauteremshe mwili, alafu tuweze kuendelea. Vijana watusaidie sasa, wachache wanashuka, wengine tunapokea, alafu tuweze kuendelea.
Na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibika hivi na mwili wangu utakapokuwa haupo, nitamuona Mungu. Nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mungu tuliye naye ndiye Mungu aokoaye, mwenye njia za kutoka na kukufani ni Mungu Bwana. Kupandwa katika uharibifu,
Kufufuliwa katika kutokuharibika, kufufuliwa katika fahari,
kupandwa katika aibu, kupandwa katika udhaifu, kupandwa mwili wa asili.
kufufuliwa katika nguvu, kufufuliwa mwili wa roho.
Maana sharti wa uharibikao uvae kutokuharibika.
Na huo wakufa uvae kutokufa.
Basi huo uharibikao utakapovaa kutokuharibika,
Na huo wakufa utakapovaa kutokufa.
Hapo ndipo litakapotimia lile neno lililoandikwa,
mauti imemeza kwa kushinda.
U wapi mauti kushinda kwako?
U wapi mauti uchungu wako?
Mungu na ashukuriwe.
Pae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa mwenzetu huyu aondoke, Fredson Fanuel Kweka, tunaweka mwili wake ardhini. Uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kwa udongo, kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Na Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Amen. Tuombe. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako na kwa ajili ya kukutegemea wewe. Umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora, nasi twajua ya kuwa hutuachi tushindwe na nguvu ya huzuni ya mauti. Kwa kufa mwana wako Yesu Kristo na kwa kumfufua, umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Tunakusihi utuhurumie na kutujalia imani imara, tusishikwe na uoga wa kufa kama wale wasio na matumaini. Tumtazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ili sisi sote mwishoni mwa maisha haya tufike kwako kwenye ushirika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali hapo wewe ulipo hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yoyote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima. Kwa Yesu Kristo, utukufu na yeye milele na milele. Amen. Tuombe wote sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Basi tutawakaribisha vijana katika hali ya uchaji, watatusaidia kurudisha udongo. Wataanza na wale wenyeji.
Wimbo nambari 52, kwaya wakiwa wanajiandaa pia. Tukimaliza kwaya mnaendelea kuimba. Bwana asifiwe sana. Lake Yesu tamu tukisikia, utukuza tena. Tukichoka, haleluya, raha tukichoka, haleluya, raha tukichoka, jina hili msingi, ngao, ngome Bwana, kwa hili napata akiba, haleluya, kwangu ni akiba, kwangu ni akiba. Kukusifu sana, haleluya.
Utaratibu wa kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Shairi la kwanza litakuwa la mchungaji kiongozi wetu wa sharika wa Mkwansira. Pili, mke wa marehemu. Tatu, watoto wa marehemu wote kwa pamoja wakiongozwa na Efata na mke wake pamoja na ndugu zake wote kwa pamoja na wenzi wao. Then watafata kaka wa marehemu pamoja na wenzi wao pamoja na dada, na maanisha ndugu wa kuzaliwa na ndugu yetu Fredson, watoto wa mzee Fanuel Kweka, wa kiume na wa kike. Wale wa kiume wataongozwa na ndugu yetu mwinjilisti Kweka, na wale wa kike wataongozwa na mama yetu au shangazi yetu mpendwa Gladness. Hii ni pamoja na wenzi wao. Na baadaye basi tutaomba baba wakubwa na wadogo pamoja na wenzi wao wakiongozwa na mzee wetu Mathayo Kweka na mke wake. Mashangazi wa marehemu watafuata pamoja na wenzi wao, wajomba pamoja na wenzi wao, shemeji wa marehemu na maanisha mwakilishi wa mzee Kaeli Makere, naomba atafika pamoja na wale ndugu wengine kwa Makere, baadhi sio wengi sana kwa sababu ya muda. Jirani mmoja kwa niaba ya majirani wengine wote, ndugu yetu Ali Mari na mke wake. Mwenyekiti wa ukoo kwa Kweka ataongoza viongozi wa serikali. Tunaye mwakilishi wa mheshimiwa diwani hapa, mzee wetu mstaafu Comrade Munuo. Mwenyekiti wa kijiji cha Mkwasira yupo ndugu Tarimo Johnson pamoja na mwenyekiti wa kitongoji kwa pamoja. Na baadaye basi tutaalika ndugu jamaa, majirani na marafiki wengine wote kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Niombe wahusika wakabidhi
Yeye akupokee Mungu Baba yako akuketishe kwake katika enzi kuu, atatuvika nguo za wokovu na Mungu akupa raha kuu enenda mbinguni. Nakutamani sana Mwana kondoo Mungu, ningekutamani
Wakiongozwa wanayefuata watoto
na ingojea siku utakaponiita.
ndugu wa kuzaliwa na mpendwa wetu, watoto wa mzee Fanueli wakiongozwa na mwinjilisti wetu Kweka na mke wake pamoja na wenzi wao. Wakimaliza na baba wakubwa na wadogo wakiongozwa na mzee Mathayo na mke wake. Baba wakubwa na wadogo wakiongozwa na mzee Mathayo. Mashangazi, shangazi wa marehemu, wajomba kama wapo, mashangazi na wajomba. Shemeji wa marehemu wakiongozwa na Mesere. Shemeji wa marehemu wakiongozwa na Mesere. Shemeji wa marehemu wakiongozwa na Mesere Makere pamoja na mke wake. Mwenyekiti wa ukoo, mwenyekiti wa ukoo, tumwombe mwenyekiti wa ukoo pande zote, naomba tupande pande zote. Nafasi na mwenyekiti Makere, tusubiri wanatosha, wakilishi wanatosha Makere. Mwenyekiti wa ukoo, asante. Aongoze viongozi wa serikali, mheshimiwa diwani, mwakilishi wake.
Watu wa Mungu, lakini wewe unajitenga. Jamani, acha, jamani, acha mambo mabaya.
Wapendwa, tupokee baraka ya Bwana. Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, pate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo utukufu na yeye milele na milele. Na Bwana akubariki na kukulinda. Na Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na akupa amani yake. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Lakini Mungu awabariki wote kabisa.
Ndio, niombe familia mama pamoja na watoto laini ya kwanza. Huku ndani pameshajaa. Ninaomba wengine tusimame barabarani hapa hapo tulipo. Huku ndani pameshajaa. Niombe sana kwa hekima na busara, tunaingia hapa ndani pameshajaa, na nafasi iliyobaki ni kwa ajili ya familia peke yao ya mzee Fanuel. Wote naomba tuje hapa. Laini ya kwanza watakaa mke wa marehemu pamoja na watoto wake na wenzi wao. Laini ya pili kwa nyuma watakaa ndugu, namaanisha ndugu wa marehemu, mashangazi wa watoto pamoja na baba wakubwa na wadogo wa watoto wa ndugu yetu mpendwa. Ndio maana tulisema wameshajaa hapa, tukiamini kwamba wako wengi sana familia ya mji huu. Hii ni pamoja na wakwe zetu familia ya Makere.
Poleni sana. Sasa siseme pole, labda niseme hongereni, maana tumemaliza hii. Haleluya. Ni kwamba hatuwezi kuipoteza desturi zetu za jamii, na unapoona nimesimama kwa sababu ya kumsimika mjukuu wangu. Tulikuwa tunamtegemea baba aendeleze familia, lakini kwa bahati ametutangulia. Na kwa maneno mazuri tunaweza tukasema baba hajaondoka, maana ameacha shina. Sa ndugu yangu Efatha, baba alikuwa anashughulika kumwangalia mama, lakini alishughulika sana kuangalia watoto wanapokuja, na wewe ukiwepo mmojawapo. Nahisi kwamba kila ulipokuja ukiwa na jambo lolote zito ulimwangalia baba, na baba nafikiri alikujibu anavyoweza. Sasa leo hayupo, ndugu zako wapo, watakuja wakitazamia kumwona baba yao, watakukuta wewe. Nachokuomba tu kwamba najua huwezi, ila Mungu ambaye tunayemtegemea atakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Wadogo zako watakapokuja, watakuja kwa baba, watakukuta wewe. Naomba wasiondoke wakilia kama walivyokuwa wanaondoka kwa furaha wanapomkuta baba yao, wanapokuja waondoke kwa furaha hivyo hivyo. Kifanya hivyo itakuwa baraka sana. Lakini pia baba amemwacha mama. Wakati mama alipokuwa akikutana na shida alimwangalia baba. Leo baba hayupo. Nafikiri atakuangalia wewe. Muenzi mama kama mama yako, lakini uwe wewe kama baba yake. Mungu atusaidie. Ni fimbo huwa sio nzuri sana. Tunakukabidhi hii. Hii ni Biblia. Kila wazo gumu unalokutana nalo katika ulimwengu huu, kisoma kwenye kitabu hiki. Mdogo wako leo hayupo, na fikiri kwamba kila walipokuwa watoto walikuwa wanatamani sana kumwangalia baba yao. Leo tunakusimika uwe nguzo ya kijana wetu ambayo tumemsimika. Pale anapokutana na mambo magumu akiyashindwa, basi anakurudia wewe. Naomba uwe bega kwa bega naye, umsaidie pale anaposhindwa, mtie nguvu, mtie moyo, msimame pamoja kuienzi nyumba ya ndugu yenu iendelee. Naamini Mungu atawasaidia, mtaisimamia.
Kale kwako Kajificha maji na damu yako toka mbavuni mwako ziwe dawa ya dhambi kutakasa mioyo, si kazi ya mikono iletayo wokovu, nikitoa machozi, nikifanya na bidii.
Siwezi kujiosha, unioshe, unioshe wewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma neno la Mungu la waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso, mlango wa kwanza mstari wa 18, nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya ni Mtume Paulo anayaandika kwa ajili ya kanisa la Efeso. Na wakati huo anayaandika maneno haya alikuwa kifungoni, na watu walikuja kuja kumtia moyo, lakini kuja kumsalimia kule kifungoni, na yeye alikuwa anazipokea salamu pamoja na vitu alivyomletea Mtume Paulo akiwa kifungoni. Lakini Mtume Paulo alikuwa anaziandika nyaraka hizi kwa ajili ya makanisa ambao alianzisha yeye na kwa ajili ya watu ambao aliwahubiria. Na sasa anaandika mstari huu akiwaambia hawa watu wa Efeso, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anawatia moyo, anawaambia tena mjue jinsi ambavyo Kristo anatamani sana muendelee kuwa watakatifu, na hamwezi kuwa watakatifu kama macho ya mioyo yenu yatatiwa giza. Ili mumjue Kristo, muendelee kuishi maisha ya utakatifu, ni macho yenu yatakapotiwa, macho ya rohoni yatakapotiwa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ninawaombea, ni maombi yangu kwa Mungu kwamba Mungu atie nuru katika macho yenu ya rohoni. Kuna mambo ambayo tunayaona, kuna mambo ambayo yanaendelea katika mazingira ambayo tunaishi, pengine kuna vita tunayopitia, kuna magumu tunayopitia, hatujui tuelekee wapi, hatujui tupande tushuke, lakini Mungu aanze kutia kwanza macho ya mioyo yetu nuru.
Tutawapa pole familia baadaye. Naomba tuzingatie hilo na nieleweke kwamba mkono wa pole kwa familia ni baadaye. Familia tusimame. Ndugu zake wa kuzaliwa mwinjilisti, naomba uongoze ndugu zako wengine wote tujengee kwenye buffet hapa. Mwinjilisti nafikiri yupo na watumishi pale ndani. Ndugu zake wengine wote naomba tusogee hapa. Naomba taruhusu waliokaa kwanza, familia waliokaa kwanza, ndipo waliosema watafuata.